Kama ambavyo tunafahamu, siku ya hapo kesho wana Simba wanarejea dimbani. Hawataki kuona tena ule uzembe ambao umekuwa ukifanyika mara kwa mara. Hawahitaji kuiona Simba ikiwa inacheza vibaya. Lakini pia kuelekea kwenye mchezo hapo siku ya kesho, tayari kwa upande wa klabu ya Simba wametoa orodha juu ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Lakini kabla hapa sijakutajia orodha juu ya wachezaji ambao watakosekana, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani hapa. Simba tunafahamu watacheza na Coastal Union hapo siku ya kesho majira ya saa 10 kwenye dimba la Azam Complex, na Ahmed Ali aliweza kueleza kwamba wanakwenda kutumia mchezo huo ili waweze kuzoea uwanja kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa ambao watacheza dhidi ya Power Dynamos siku ya Oktoba 1. Lakini pia Ahmed Feruz, goalkeeper ambaye ni nambari 4, huyu pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na masuala ya kiufundi, pia ni kijana bado, kwa hiyo ataendelea kukosekana kwenye mchezo. Lakini pia golikipa Aishi Manula naye pia anaendelea kukosekana licha ya kuonekana kwamba ameendelea kufanya mazoezi ya taratibu taratibu, lakini kwa kipindi hiki taarifa ni kwamba hawezi kurejea bado mpaka awe na utulivu wa hali ya juu zaidi. Lakini pia Hussein Abel naye pia ataendelea kukosekana ndani ya kikosi, hasa kutokana na namna ambavyo mambo yamekuwa ni magumu kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza. Hii imekuwa ni ngumu mpaka sasa hivi ndani ya Simba, unatazama ina magolikipa watano. Kwa hiyo mpaka golikipa kuweza kupata nafasi, basi jua kwamba upo kwenye kiwango cha hali ya juu zaidi. Lakini pia David Kameta Duchu. David Kameta Duchu tangu amerejeshwa ndani ya kikosi hicho bado mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Hivyo taarifa ni kwamba bado ataendelea kukosekana kwenye mchezo. Lakini pia Hamis Abdalla, kiungo huyu ambaye alisajiliwa kutokea pale Kenya ndani ya klabu ya Tusker, naye pia imekuwa ni ngumu kuweza kumshawishi mwalimu Robertinho kuweza kumweka ndani ya kikosi, hasa kulingana na namna ambavyo mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Lakini pia Nasoro Kapama, naye pia Nasoro Kapama ataendelea kukosekana kama kawaida kuelekea kwenye mchezo. Mambo naye pia yameendelea kuwa magumu. Sasa hivi mwalimu amekuwa akiwatumia wachezaji wale wale ambao anaona kwamba wanaweza kumpa matokeo. Lakini pia Jimson Mwinuke, naye pia Jimson Mwanuke mambo yanaendelea kuwa magumu kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi cha Simba kwa hivi sasa, hasa kulingana na aina ya wachezaji ambao waliopo ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Aubin Kramo. Aubin Kramo mwa Ivory Coast huyu tangu ametua, na sasa hivi taarifa ni kwamba tayari ameondoka, ameelekea huko Ivory Coast. Kwa hiyo mambo na yeye pia yameendelea kuwa magumu. Na ndivyo ambavyo mambo tunasema kwamba huwa yanabadilika. Kuna wakati unaona labda unaweza kawa ni mtu muhimu, lakini mambo yanabadilika. Hivyo naye pia mambo yanaendelea kukosekana, ataendelea kukosekana kwa sababu tayari yupo ndani ya Tanzania. Lakini pia John Raphael Bocco. Lakini pia John Raphael Bocco naye pia kama kawaida anaendelea kukosekana kwenye sawa. Kwa hiyo mambo kama kawaida kwa upande wa John Bocco naye pia anaendelea kukosekana. Lakini pia Mohamed Musa naye pia kama kawaida ataendelea kukosekana, naye pia mambo yamekuwa ni magumu. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi juu ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi ya hapo siku ya kesho.